ODM si chama kilichozaliwa kama siri. Nasikia kuna wengine ambao wanatembea nasi mchana, lakini usiku wanajaribu kuuza hii chama.
Welcome to my YouTube channel first. Allow me to introduce you from my YouTube channel. If it is your first time, please subscribe. For my new members, subscribe. For my returning members, God bless you so much. Today's news, Oburu Odinga, the brother to late Raila Amolo Odinga, in tears. Asubuhi wa leo, kuamkia leo, Oburu Odinga ametoka kwenda kwa ofisi. Sema kupata ofisi imefungwa, hakuna kuingia ndani. What a shame. Winnie Odinga afunga ofisi ya babake. Watch the video, then I will come for more reaction. But remember to subscribe on this channel.
Haiwezekani. ODM was not born in a bedroom. It was not made in a bedroom. So its future will not be discussed as pillow talk. It has been the heartbeat of the Kenyan people for 20 years. ODM was born from protest. It was raised in resistance. And the people of ODM have time and time again bled, sweat, and shed tears for this country called Kenya. We are sorry that we don't always get it right. Poleni. But we will never be sorry for being inconvenient. They like to call us a party of goons. What we're doing is nation building. Nation building is untidy. Nation building is inconvenient. Nation building is uncomfortable. Nation building has left us in tears as ODM, the People's Party, time and time again. But we, ODM, belong to the people. And we will continue growing because the young people of ODM have conviction. It means something. Haki ya Mungu, it means something.
Now, ladies and gentlemen, as I have said before, when everyone else seems to be compromised by Ruto's money and promises of power, mostly within the ODM party, more so within the Linda Mwananchi team and the Jaramogi family, one person has refused to be compromised. She has even turned down her own mother's persuasion to join the broad-based praise and worship team. That one person is none other than Winnie Odinga, Raila's last-born daughter. But what has sealed her stubbornness is the current revelation that has come to light. Winnie Odinga, the second most powerful political, I mean, the second most powerful political leader within the Jaramogi family as of right now after her uncle Oburu Odinga, has revealed beyond reasonable doubt that she is ready to fight for what is rightfully hers or for what actually belongs to her late father, Raila Amolo Odinga. Now getting down, revelation coming in is that the second most powerful political address in Nairobi has quietly shifted from Capitol Hill to a secluded residence on Riverside Drive, marking a significant change in the operations of the Orange Democratic Movement, ODM. Party insiders within ODM confirm that ODM party leader Dr. Oburu Odinga has effectively abandoned efforts to run party affairs from the iconic Capitol Hill office, long associated with Raila Odinga's political command. For years, Capitol Hill served as the nerve center of the Raila Odinga's political machinery, hosting key strategy meetings and party deliberations. However, the premises are now under lock and key, with sources indicating that Raila's family has restricted access to the current ODM leadership. Winnie Odinga, Raila's daughter, is said to have issued firm instructions to keep the office secured and inaccessible to party officials. Reports suggest that Raila Odinga's personally purchased the entire building housing the Capitol Hill office, giving the family full ownership and control over the property. This development effectively removes the ODM party's claim to the premises, which had long been considered the symbolic seat of the party's leaders' power. In a further setback to Dr. Oburu Odinga's leadership, he has also been barred from using the Jaramogi Oginga Odinga Foundation, JOOF, for party-related activities. The foundation's gardens, recently renovated to accommodate up to 100 people, had frequently hosted ODM events, including during Raila's tenure. The property, originally part of a Kenya Railways holding, had been leased to the Odinga family for over 4 decades. Sources now allege that Raila Odinga has finalized the I mean Raila Odinga, having finalized the purchase of the land, placing it firmly under family ownership. With Capitol Hill and Jomvu no longer available for ODM operations, the party's leadership has relocated to a new office on Riverside Drive. The property is said to have been acquired by a UK-based engineer and longtime ODM financier, signaling a new chapter on the party's administrative base. Now let's speak about it open. We are being told that Winnie Odinga amefungia anko yake Kibogoyo Oburu Odinga nje ya ofisi za ODM pale Capitol Hill. Now what does this mean? This means that Oburu Odinga and the others have to look for alternatives. Yes, si mnataka power na muko ndani ya serikali ambayo ina power. Mpapatiweni ofisi ambazo zitaweza kuwapea mahali ambapo mtakuwa mkifanyia vitu zenu na serikali ya William Ruto. Because I mean, you cannot claim ownership of the party ODM and even contest to own what rightfully belongs to us as the Raila Amolo Odinga family. Ladies and gentlemen, there's one thing Winnie Odinga is sending out there. It is not only that she is against her uncle Oburu Odinga. She is against everything that William Ruto stands for. She's against the ODM being sold to William Ruto. She's against the renewal of the ODM UDA agreement that has actually happened as of today as they met at KICC. I mean, one thing that Winnie Odinga has been very persistent with is ensuring that she does not compromise her character. Today, most of those that sing, oh, two-term, whatever nonsense, sisi tunataka power, were all in KICC. But if you are careful, you carefully look at things, you would have realized that Winnie Odinga was nowhere to be seen. I mean, even what shocked me is that every EALA member of parliament given a position by Raila Amolo Odinga or nominated by Raila Amolo Odinga to EALA from ODM was nowhere to be seen today at KICC as this nonsensical thing happened. Ladies and gentlemen, there is one thing that is clear. A pattern is being drawn. I mean, mliona hata juzi William Ruto akiwa Siaya, Winnie hakuwa huko. Winnie Odinga, the last time that she was seen in public was during Edwin Sifuna's press conference when he addressed the people after being kicked out as the ODM party secretary general, which tells you that Winnie Odinga is processing the Sifuna movement. Alafu one thing for sure, remember, it is not only Winnie Odinga that has denied access to ODM party leaders to Capitol Hill and Jomvu. ODM ilikuwa imepewa building, the Orange House yenye ODM ilikuwa ina carry out their functions. It was a building belonging to Suba South Member of Parliament Carol Omondi. Alikuwa amepatiana a whole building, donated a whole building to ODM party. Lakini ODM party ikakuwa ni party ambayo sasa imekuwa compromised. It doesn't stand for the truth that Raila Amolo Odinga always advocated for and Carol Omondi, and to take the initiative of kicking them out of that building. So right now Oburu anatapatapa tu hapa na pale, ako kwa ofisi yake pale KICC akipiga nini. I mean, how do you Say that you are leading the party ODM, yet even you are not the signatory to the bank accounts of ODM. Kumbuka hata bank accounts za chama cha ODM zinamilikiwa. I mean, the signatories are the national ODM party treasury, Timothy Bosire, Edwin Sifuna and the late Right Honorable Raila Amolo Odinga. Na hawa wawili ambao wamebaki as the official signatories to the bank accounts za ODM hawako huko Linda Ground, wako kwa Linda Mwananchi. Timothy Bosire is forming his own party, which is launching very soon. Is the national treasury of the party ODM. So tell me what you control. You don't control the official offices of ODM. You don't control Jaramogi Oginga Odinga Foundation, which has remained as a core center for the ODM party. You lost the Orange Democratic Movement offices, the Orange building. I mean, you were chased out by Carol Omondi after you started doing your nonsense. Come to the ODM bank accounts, you own nothing. Sasa mnatuambiaje mnamiliki chama cha ODM hivi hamuna pesa za, I mean, the money that you have right now ni zile tu zinatoka kwa rais. The official bank accounts za ODM ambazo mnapaswa kuwa mkikulia zimefungwa. Mtazamaji, ningetaka kusikia maoni yako, achie maoni kwenye comment section. See you in our next video. This is the Kenyan Daily Report.
Nataka kuongelea hii mambo ambayo tumesikia fununu. Tumesikia fununu kwamba Winnie Odinga amefukuza Oburu. Winnie Odinga amefukuza Oburu kwa ofisi ya Capitol Hill, ofisi ya Raila, ya marehemu Raila. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Tumeona fununu ikitembea kwamba Winnie Odinga amefukuza Oburu Odinga katika ofisi ya Capitol Hill na ile ingine inaitwa Jaramogi Oginga Odinga Foundation, JOF. Na mimi hapo naweza kusema Winnie Odinga ako sawa. If Winnie Odinga has done that, I want to congratulate her. Nataka kucongratulate Winnie Odinga. Kama ametoa Oburu kwa hiyo ofisi, nataka kumcongratulate kwa sababu hii culture ya uncles disinheriting orphans, uncles disinheriting orphans, hiyo culture inafaa ishe katika hii Kenya. Watu ambao wako na hiyo culture, iwe ni Waluhya, iwe ni Wajaluo, iwe ni kabila gani, watu hiyo culture inafaa ishe hapa Kenya ya kunyang'anya wajane mali bwana akishakufa. Hii tabia ni tabia mbovu. It is primitive, it is retrogressive, it is backward, it is stone age to disinherit children when their father has died. Ofisi ya Capitol Hill, wale watu inafaa wa inherit hiyo ofisi ni Winnie Odinga na Junior, Raila Odinga Junior, watoto wa Raila ndio inafaa wa inherit hiyo ofisi. Mali ya Raila Amolo Odinga, wale watu inafaa wa inherit mali ya Raila Amolo Odinga ni watoto wa Raila, sio ndugu yake. Watoto wa Raila ndio inafaa wa inherit mali ya Raila Amolo Odinga. So kama Winnie amefukuza Oburu pale Capitol Hill, Winnie amefanya vizuri. Hii tabia ya kudisinherit, kunyang'anya watoto mali baba yao akishakufa, hiyo ni tabia mbovu katika community za Kenya. Inafaa hiyo tabia iishe, na sio Oburu peke yake. Kuna watu wengi Kenya hii, baba akishakufa wananyang'anya mjane mali ya marehemu, wananyang'anya watoto mali ya marehemu, eh? Kwa hivyo Winnie Odinga ako sawa. Capitol Hill ni mali ya Raila Amolo Odinga na Oburu Odinga atafute yake, sio anyang'anye watoto wa Raila mali ya Raila. Oburu atafute yake, sio anyang'anye mjane wa Raila Ida Odinga mali ya Raila. Capitol Hill ni ofisi ya Raila Amolo Odinga, it is personal. Sio, haikuwa mali ya Jaramogi Oginga Odinga, ilikuwa mali ya marehemu Raila Amolo Odinga baba. Kwa hivyo Winnie kama ametoa pale Oburu ako sawa. Oburu naye aenda atafute vile Raila alitafuta. Oburu atafute, yeye pia atafute ofisi, atengeneze yake kama Capitol Hill, awache kunyang'anya watoto wa Raila mali ya Raila.
Hiyo ni mali ya Raila. Na pia nataka niseme kwamba mambo ya hii mambo tunaongea mambo ya 10 point agenda. Mambo ya 10 point agenda, ile MOU Raila aliweka, ile MOU Raila alisign na Raila alisign na Rais Ruto, ile 10 point agenda, ile 10 point agenda ili expire tarehe 7 March, ili expire juzi, siku 3 zimepita mwisho wa hiyo 10 point agenda, na imeandikwa kwa hiyo 10 point agenda, imeandikwa hapo katika hiyo MOU, imeandikwa na Raila aliweka kidole kwamba expiry yake, mwisho wake ni tarehe 7, mwisho wake ni tarehe 7. Mwisho wa hiyo MOU ilikuwa tarehe 7 March, na hizo 10 point agenda zilikuwa implemented, zilikuwa implemented. Hizo 10 point agenda zilikuwa implemented, zilikuwa implemented in the last one year, zilikuwa implemented in the last one year. Mpaka leo watu bado wanakuwa abducted, na Raila aliweka kidole abduction iishe. Tangu Raila aweke kidole hiyo nini, watu bado wanakuwa abducted Kenya hii, watu bado wanatekwa nyara na hawafikishwi kotini, wanatekwa nyara bila makosa. Ile 10 point agenda Raila alisign, freedom of assembly iheshimiwe, freedom of assembly, uhuru wa watu kukongamana. Bado wa leo bado watu wana serikali inaharibu mikutano ya watu. Serikali haitaki watu kukongamana. Serikali inapiga matear gas kanisani. Serikali inazuia watu kwenda kanisani. Serikali inapiga tear gas mikutano. Magoons wanavamia mikutano. Freedom of assembly imekuwa more worse tangu Raila sign MOU. Freedom of assembly imekuwa more worse, imeharibika. Tunanyang'anywa freedom of assembly. Hiyo MOU it is useless. Hiyo MOU ni useless. Hiyo MOU itupwe, it is useless. Hakuna kitu imesaidia. Na wanafanya hivyo kwa sababu Raila alikufa. Kama Raila angeaga dunia, hawangekanyaga hiyo MOU. Hawa akina Oburu na akina Gladys Wanga waache kutudanganya. Waache kutudanganya. Hawa walidharau mambo Raila aliweka kidole, waliidharau wakaikanyagia chini mambo ambayo Raila alisign, wakaikanyagia chini. Kwa hivyo mambo ya MOU ambayo Raila alisign, hiyo tusahau. Wakenya tusahau hiyo, tungoje 2027, tungoje kukutana na Ruto kwa debe 2027. Mambo ya hao watu wa broad based walidharau Raila. Vile Raila aliaga dunia, walimzika na 10 point agenda MOU, walimzika nayo. Waache kutudanganya, na wanataka tusahau Raila haraka. Hao watu walikuwa maadui wa Raila, hawezi kuimplement MOU ambayo Raila alisign. They cannot implement. They have never implemented even a dot of it. Wanataka watudanganye kesho Tuesday, wanataka wasimame watudanganye ati tumefanya hii, tumefanya hii, na sisi tunaona watu wakitekwa nyara, tunaona mikutano za watu zikiharibiwa na serikali, magoons wanafanya kazi na polisi wanaharibu mikutano, na Raila aliweka kidole freedom of assembly iheshimiwe. Kwa hivyo hiyo MOU it is useless. We don't want to think about it. Na hatutaki watudanganye. Zile vitu wataongea kesho zote ni uongo. Uongo tupu, uongo. MOU 10 point agenda, mambo ya kupunguza deni ilikuwa katika hiyo 10 point agenda. Deni inaongezeka, inaongezeka kila siku, inaongezeka. Ruto anakopa zaidi, anakopa zaidi. Deni, national debt haijafanyiwa ile kitu naita auditing. Katika hiyo MOU ilikuwa inasema tufanye auditing ya national debt, hatujafanya. Sasa wanataka watuambie nini kesho? Wanataka watuambie nini kesho? Wanataka watuambie kesho wameheshimu freedom of assembly. Is that what they are going to tell us tomorrow? Wanataka watuheshimu utekaji nyara ya watu iliisha, watu wakuwe abducted. Wanataka watudanganye hivyo kesho. They want to lie to us. Everything they are going to say tomorrow is total lies. Total lies. Walidharau ile MOU ambayo Raila aliweka, na spirit ya Raila haitawaacha. The spirit of Raila Amolo Odinga will haunt them. The spirit of Raila Amolo Odinga will haunt them kwa kukanyaga ya chini hiyo MOU ambayo Raila aliweka kidole, Raila alisign. Kwa hivyo mimi nataka nimalize kwa kusema kwamba President Ruto na broad based na his broad based choir, unajua akina Oburu Odinga Waliacha mambo ambayo Raila alikuwa anafuata, wakakuwa kwaya ya Ruto, au wamekuwa kwaya ya Ruto, alafu wanasema tunataka power, tunataka power, wanatafuta power. Waliacha kuongea ile lugha Raila alikuwa anaongea. Waliuza chama ya ODM kwa Ruto, waliuza chama ya ODM kwa Ruto. Party leader wa ODM anaitwa Dr. William Samoei Ruto. Nani, Oburu Odinga ako tu hapo kama puppet, ako hapo kama puppet. Oburu Odinga is just a puppet. Party leader wa ODM, hiyo ODM faction ya Oburu, party leader ni Dr. William Samoei Ruto. Oburu Odinga is just a puppet. Oburu Odinga cannot make a decision. Decision zote ni Ruto anafanya. Anapigia tu Oburu simu, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na Oburu anafanya. Huyo Oburu ambaye hata hawezi ongea kwa mikutano anakuwa directed. Anakuwa directed, nani, akina nani wanasimama kando yake wanamwambia sema hivi, fanya hivi, sema hivi, fanya hivi. Kama kule Migori tuliona Junet Mohamed akiambia Oburu aseme mambo ya Ida kule. Kwa hivyo mimi nataka nimalize kwa kusema walidharau MOU ambayo Raila Amolo Odinga alisign, na sisi tunawaambia we are now focused on 2027. Mambo ya MOU hatutaki kusikia tena, we don't want to hear it. Kaeni nayo, kuleni hiyo MOU, we don't want to hear it, na muendelee kuharibu mikutano. Ruto na serikali yako na broad based, vile tu mnafanya hivyo kuharibu haribu mikutano, kupiga tear gas, kutumia magoons, endeleeni tu hivyo hivyo, endeleeni hivyo hivyo. Wacheni kutudanganya ati ile MOU ambayo Raila alisign mmeimplement. Hakuna kitu mmeimplement. Endeleeni kuharibu mikutano. Sisi tunakungoja 2027, tunangoja hao watu 2027. Hao broad based hawa, endeleeni tu kutumia pesa ya umma kwa mikutano ya ODM, mkiharibu pesa ya umma na watu wanaumia Kenya hii, watoto hawezi enda shuleni, hakuna madawa hospitalini.
What a shame to Oburu Odinga. Huh? Wajua ya kwamba Winnie Odinga aamuru ofisi zifungwe na ofisi ikawa imefungwa, akisema ya kwamba this office is belong to my late father. So what is the meaning of this? Mimi nasema na huwa narudia na nitazidi kusema, Raila Amolo Odinga alipoaga dunia, mtu aliyeachiwa hiyo power ni Winnie Odinga. Na that's why unaona Winnie Odinga ana kitu ambacho hata ndugu yake hana. Yaani yeye ni shujaa, naweza sema kwamba ana ushujaa fulani hivi, haogopi, hafanyi lolote, yeye ni fearless. Wajua kwamba jana kulikuwa mkutano pale KICC, na ikawa kwamba kuna wabunge wa ODM wakawa wametoka kwenye mkutano, hawakumaliza hata huo mkutano. So ikawa William Ruto ana address na watu hawapo, ama asilimia kubwa ya watu imetoka. Ikawa like imeleta changamoto sana, ika create more question, what is not happening. Na sasa hivyo hivyo ndio mimi nataka nikwambia kwamba Oburu Odinga na Gladys Wanga watabaki in shock, ambapo itakapofika 2027 William Samoei Ruto atachukua running mate, si Nyanza. Atachukua another tribe kuwa running mate wake. Na wacha tu nikueleze hivi vitu vyote ambavyo vinafanyika, yeye anaona kwamba wacha wapigane wenyewe kwa wenyewe. Waswahili wanasema vita vya panzi furaha ya kunguru, na that's why unaona ya kwamba yeye haingilii hivi vita. Ni kwa nini? Ni kwa sababu anajua ya kwamba end of the day si yeye ata lose, yeye atawin. Na ndio unaona kwamba Winnie Odinga Ameamua kufunga ofisi za babake. Hizo ofisi zimetumika na hilo jengo inasemekana kwamba ni jengo la babake, na ndiposa umeona amekataa ya kwamba mtu asiaccess hilo jengo. Sasa if hilo jengo limekuwa likitumika kama ofisi ya ODM, then all of a sudden lije lifungwe. My question is, Winnie Odinga na Oburu Odinga wako in good terms kweli? Hivi majuzi niliona kwamba mkutano ukiwa umeandaliwa, Winnie Odinga, Oburu Odinga na Mama Ida Odinga. Huo mkutano ulikuwa pamoja na William Samoei Ruto wakiwa wanazungumza vitu vilivyofiche zaidi. Then kama waliweza kuzungumza, what is not happening? Mbona Winnie Odinga aamue kufunga ofisi za babake? That is a big question you're supposed to ask yourself. Because agree with me, in 2027 William Samoei Ruto hatamchagua Gladys Wanga as a running mate. That one, agree with me. Kwa nini? Ni kwa sababu anajua kura zilizo Mlima Kenya na kura zilizo Nyanza ni vitu viwili tofauti. Na utaona kwamba Gladys Wanga anajipiga kifua akijua kwamba yeye ndiye the chosen one, yeye ndiye atakuwa running mate wa William Samoei Ruto. Sasa ikifika mahali kwamba wanafungiwa hadi ofisi, what will happen? Watafanyia mikutano zao wapi? Je, wanazungumza kimoja kweli? Wanasema jambo kwa pamoja ama kuna utengamano ambao uko mahali hapa? Sasa mtazamaji mpendwa, nikimalizia nataka nikueleze ya kwamba haya yote ambayo yanafanyika, Winnie Odinga yuko tayari kujiunga na Edwin Sifuna, na ndiposa unaona ya kwamba anajaribu each and every time kusema ya kwamba hatakubali chama ya baba yake ichezewe, kwamba kuna watu wanataka kuuza chama ya baba yake. I always say that ODM is the biggest party in the Kenya. Hicho ndicho chama ambacho kina usemi mkubwa sana, na ndio unaona kila mtu anajaribu tu aguze hicho chama. So nini ita happen kwa Oburu Odinga na Gladys Wanga? Subscribe, like and share. But kumbuka tu, Winnie Odinga amfurusha Gladys Wanga na Oburu Odinga nje ya ofisi. Shukran kwa kunitazama. Subscribe kwa channel. Thank you.
Anatumia pesa kwa chama ya ODM. Raila hakuwa anatumia pesa ya umma kwa chama ya ODM. Raila never used public money, public taxes to fund ODM activities. Asanteni na Mungu awabariki.